Mwezi mzima nazunguka, kazi yangu ni kukodi pikipiki kwenda, nalipa 30,000 kwenda 15,000 18,000.
Okay.
Sasa nikasema kama wameamua kunifunga kwa sababu nafuatilia haya mambo, wanifunge.
Kwanza alikuwa na tuhuma mbili ambazo ziko ofisini kwetu. Tuhuma ya kwanza, huyu bwana zilizotufikia pale ni kwamba hapa kijijini alikuwa anajinasibu kwamba yeye ni usalama wa taifa. Kutokana na matendo yake ya kujinasibu, kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya ambayo yalikuwa yanaleta yanahatarisha usalama hapa kijijini. Kwa hiyo tukamfungulia jalada la kujifanya afisa wa usalama wa taifa. Tumekusanya ushahidi wa kutosha, tumewasiliana na watu wa usalama wa taifa, kuna vitu ambavyo tunavikamilisha, tukishavikamilisha tutampeleka mahakamani hivi karibuni. Tuhuma ya pili tulizipata kutoka hapa pa kijijini kwa wasili wetu kwamba huyu bwana ana mali za wizi nyumbani kwake. Kweli tukaenda kumpekua. Katika upekuzi huo tulimpata na baadhi ya mali zile ambazo tulijiridhisha kwamba ni mali yake halali, tulimkabidhi, ikiwa kwamba ni sare za jeshi ambao baada ya kuzikamata kuzifuatilia tukajiridhisha kwamba sio sehemu ya majeshi, tulimrudishia. Tukabaki na pikipiki ambaye yeye mwenyewe kwanza tulimwambia alete uthibitisho wa uhalali wa hiyo pikipiki. Alituletea kadi ambayo ni kopi ambayo pia imefujiwa, chassis number imefujiwa. Kwa hiyo tukapeleka TRA umiliki wa ile pikipiki, tukajiridhisha zile document za TRA, ushahidi umekamilika. Na alikuja jana, tukamwambia bwana, ile muda wote kuanzia Jumatatu tunakupeleka mahakamani. Hakuridhika na yale maamuzi ambayo tulimwambia kwamba tunaenda mahakamani, akaondoka pale bado ana hasira zake. Kuna sola ambayo alikutwa nayo, tukamwambia hebu tuletee document ya hii sola. Alileta risiti ambayo haisomeki. Tukamwambia hebu tuletee risiti ambayo itaturidhisha sisi kwamba hiyo ni mali yake halali. Akileta risiti tunamkabidhi, lakini mpaka leo hajaleta. Na toka tumemwambia alete risiti ambayo inasomeka, ambayo sisi kama polisi tunajiridhisha, hajatekeleza yale maelekezo yake. Naomba kuwasilisha.
Sasa Bwana Jafari, sikiza nikwambie. Hizi stori zote ulizonazo hapa kijijini, 70% ni siasa. Mnaitwa kijiji gani? Hapa ninyi mna siasa. Maana yake ni kwamba kwenye siasa mnasingiziana, mnatengenezeana kwa sababu mmetiana hofu. Bwana Jafari anaweza akagombea akachukua nafasi ya mtu. Si mnanielewa? Yaani hapa sioni kesi. Sasa kwa sababu mna hofu zile za kibinadamu mtakosana sana. Lakini uongozi unatoka kwa nani? Uongozi unatoka kwa nani? Kama amekuandikia, amekuandikia. Ukilitaka, kama halijaandikwa, hata ukililazimisha haliwi. Kama limeandikwa, hata usipolitaka litakuwa. Sasa mimi si sababu hapa basi nadhani na mimi naye nachoka. Unajua sasa hizi kesi hapa ni za penseli. Sola laki. Sasa sola laki. Gharama za kutoka hapa kwenda kituo cha polisi na kurudi zimeshazidi gharama ya sola. Sasa si sola laki. Kwa sababu Jafari kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa, nauli ya kwenda na kurudi ni 140,000. Inazidi gharama ya sola. Huyo mtu aliyesema sola imeibiwa ni nani? Si mnanielewa? Yaani mtu aliyesema sola imeibiwa, sola. Hapa kijijini na umeme. Kwa hiyo maana hapa kijijini na umeme. Umeme upo na maeneo mengine haupo. Pale kwa Jafari kuna umeme hakuna. Sasa sola si ni kitu cha ziada. Mpaka mtu uje ujue sola imeibiwa. Hapa nachia mahakama. Sola laki ya nyumbani kwa mtu. Sasa mimi mwenyewe hata sikumbuki nilinunua sola kwa risiti ya wapi, sikumbuki. Kwa sababu sola naweza kaenda hapo mjini tu nikanunua sola, yaani mpaka niweze kutunza risiti ya sola. Yaani ni ili iweje? Nataka twende kwenye akili ya kawaida hapa tuanze kuulizana ulinunua chupi risiti iko wapi? Ndiyo, kwa sababu asije akosi sababu. Yaani tukianza kuulizana hapa kweli ukinunua dai risiti, ukilipa dai risiti. Kweli hapa tukianza kutafutana risiti za wewe mzee, risiti ya hii gumboot unayo?
Maana ukikosa wewe ni mwizi. Risiti ya kanga. Huyu mama amevaa kitenge kizuri yule, hebu simama. Risiti ya hicho kitenge unayo? Tukitaka kufunga tunakufunga kwa sababu tumwambia leta risiti hii ni ya wizi. Katibu tawala, sasa ni viongozi. Kwenda kumpekua mtu kwamba ana sola ya wizi ya shilingi 100,000, mtu ambaye amejenga mji wake, yaani kajenga nyumba, kaweka umeme, kaenda kaiba sola. Hapa mimi naomba hiyo dhambi isichume jamani. Sina nyumba pale. Ujenge nyumba, uweke bati, ulipe fundi, uingize umeme, alafu uende ukaibe sola. Wanaangalia TV ambayo inazidi thamani ya sola. Naomba Mungu nisichume dhambi, naomba Mungu anisamehe hilo jambo, hapana. Na ndio maana watu wengi watu wa serikali tuenda mahakamani tunaishia kuaibika kwenye kesi zetu. Maana kubeba mafuta kuchukua Jafari upeleke mahakamani urudishe, umeshazidi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.